Sababu unaweza ukashangaa kwa nini tunafanya haya. Tumepita magumu sana. Nitaongea baadaye kwa ufupi. Tumepita katika watu waliopitia magumu ni sisi. Tumetengwa, tulitengwa na ndugu. Tulitengwa na Bwana Yesu asifiwe sana. Tukatengwa, tukaonekana sisi hatufai, si kitu tena. Unaona? Baada ya mimi kupata matatizo. Na ndio maana nikasema kwamba ndugu zetu ambao wapo wanahangaika, wanapata shida, tushiriki nao hata maji ya kunywa kwa chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeishi mazingira magumu sana. Msije mkatuona tuko hapa ukasema kwamba hawa inakuwaje, kwa sababu wanaweza kaanza kuwaza kwamba hawa inakuwaje. Bwana Yesu apewe sifa. Katika watu walioteseka na kupitia magumu kwenye historia ya Tanzania nimo. Maana unaweza kushangaa usema kwamba huyu mtu anasemaje? Unaweza ukaamini hapa, mimi niliingia Muhimbili mwaka 98 mpaka 2003 nikiwa kitandani. Ni mtu wa kugeuza. Unaona? Katika watu waliofanywa operation za ajabu Tanzania nikiwemo. Unaweza ukaniona niko hapa ukafikiri kwamba huyu mtu yukoje na kwa nini ninajitoa kwa ndugu zetu. Nimesaidiwa na watu nisiowajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kutengwa na ndugu, nimetoka kwenye vyombo vya habari, nikasaidiwa na watu nisiowajua. Hakuna ndugu yangu aliyoshiriki kwenye tukio langu la mateso niliyopitia, hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kuna watu tu yani watu baki ambao mimi ndo nawaita leo ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najivuna na ndugu leo. Nina kaka, nina baba zangu, najivuna. Ninachomshukuru Mungu, Mungu alinipa neema, alinipa mke ambaye alipenda nipe wa kuweza kuvumilia maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuweza kuvumilia maisha yangu. Tumeteseka, msituone hivi. Unaniona hapa mimi sina mbavu tatu. Hauwezi ukaamini kwamba sina mbavu tatu. Ila ukiingia kwenye mtandao utaniona. Nimesumbua madaktari Tanzania. Sina mbavu tatu, sina pafu. Hakuna chombo cha habari ambacho hakinijui. Niliteseka nikaishi maisha ya kuombaomba. Kwa hiyo usione kwa nini nafanya haya. Nitakwambia baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza ujumbe huu. Tafakari, tafakari.
Wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa ni wewe. Sina mwingine mimi, sina mwingine, sina mwingine mimi, sina mwingine, ni wewe tu.
Ujumbe huu. Inawezekana uko mahali hapo umekata tamaa. Yupo Mungu pekee.
Wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa ni wewe. Sina mwingine mimi, sina mwingine, sina mwingine mimi, sina mwingine, ni wewe tu.
Tafakari.
Kuna wakati napita kwenye majaribu tena Ya kuvunja moyo. Kuna wakati napita kwenye magumu yale ya kutoa machozi, akili yangu inafika mwisho Baba, ufahamu wangu unasimama, lakini katikati ya magumu hayo
Mungu hajawahi kuniacha.
lakini katikati ya maumivu Mungu hajanisahau.
Katikati ya majaribu Mungu hujitokeza kwangu. Katikati ya magumu Mungu anakuwepo nami. Katikati ya machozi Mungu anakuwa na mimi. Yeah. Mungu wangu, ningekuwa na namna ya kumwabudu ningeabudu hivyo. Ningekuwa na namna ya kumsifu ningesifu. Lakini kwa kiwango hiki hiki kidogo, Mungu wangu, naomba upokee.
Wakuabudiwa ni wewe,
Ni wewe, we Baba, ni wewe, we Mungu wangu,
wakupewa sifa ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa ni wewe.
sina mwingine duniani hata juu za mbingu.
Sina mwingine sina mwingine,
Mimi sina,
sina mwingine,
mimi sina, mimi sina.
sina mwingine, ni wewe tu.
Oh, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe wa kuabudiwa.
Wakuabudiwa ni wewe,
We Mungu, we Mungu, we Baba yangu, we
wakupewa sifa ni wewe, wakuabudiwa ni wewe,
ni wewe tu.
wakupewa sifa ni wewe.
Mimi sina, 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 mimi sina
Sina mwingine, sina mwingine,
duniani na mbinguni, ni wewe tu.
sina mwingine,
We Baba, we Baba, haleluya.
sina mwingine, ni wewe tu.
Kuna muda ndugu waweza kuonekana kama wewe si chochote. Kuna muda unaweza kudharauliwa sana, ukaonekana si lolote,
Ukaonekana si lolote,
lakini anavyowaza mwanadamu sivyo Mungu anavyowaza.
ndivyo Mungu anavyowaza.
Unapita kwenye magumu ya kuvunja moyo, unapita kwenye magonjwa mazito, unapitia changamoto mbalimbali, wewe usikate tamaa.
Unapita kwenye magumu ya kuvunja moyo, unapita kwenye magonjwa mazito, unapitia changamoto mbalimbali. Usikate
Akili yako ni kweli imefika mwisho,
akili yako, ni kweli imefika mwisho, lakini Mungu anaona maumivu yako.
anaona maumivu yako. Usimuache Mungu kaabudu miungu mingine.
Usimuache Mungu kawasifia binadamu. Mungu ni mwema sana, Mungu
Mungu ni mwema sana, Mungu ni mwaminifu. Mbona magonjwa yale yale yaliyoua wengine, hata wewe unayo.
hata wewe unayo.
Leo Mungu amekutetea, ni mzima.
Leo Mungu amekutetea, ni mzima. Usimuache Mungu, atakutendea wewe.
Wakuabudiwa ni wewe,
Oh, ni wewe,
wakupewa sifa ni wewe,
ni wewe Baba yangu,
wakuabudiwa ni wewe,
we Mungu wangu, we Mungu wangu.
wakupewa sifa ni wewe.
Nasema sina mwingine, haleluya,
Sina mwingine,
sina mwingine duniani hata juu za mbingu.
sina mwingine,
Umetukuka kwenye maisha yangu, hakuna kama wewe.
sina mwingine,
Unastahili sifa na heshima. Wewe umejistahilisha, e Bwana majeshi, hakuna kama wewe kwenye maisha yangu.
sina mwingine, ni wewe wakuabudiwa ni wewe,
Ni wewe, ni wewe.
wakupewa sifa ni wewe,
Nasema ni wewe peke yako. Wewe ni Mungu, sina mwingine.
wakuabudiwa ni wewe,
Unanitosha kwenye moyo wangu, maisha yangu nayo wewe peke yako. Haleluya. Sina mwingine Baba, sina mwingine. Mimi sina mwingine, sina mwingine. Haleluya. Yesu unanitosha kwenye maisha yangu, hakuna kama wewe, unastahili sifa na heshima. Wewe ni Mungu, nimekuona kwenye maisha yangu, nikulinganishe na nani Jehova? Haleluya.
Mshangilie Bwana Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Hakuna haja ya kukata tamaa katika maisha ya. Najua unaweza kuwa unapita, lakini jipe moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama leo Martin amekumbukwa, ipo siku na wewe utakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.